Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwafulango, afisa habari wa Tanzania Prisons, wa jela jela wanaitwa hapa magereza, mazoezi yanaendelea, pengine mipango ikoje? Takriban siku chache, almost siku 14 zimebaki kwa ajili ya kuanza msimu. Tunaona wachezaji chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro anatoa maelekezo, mazoezi yakiendelea. Sura mpya nani na nani wameingia mpaka sasa, au pengine mipango ikoje?
Ya, leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Nafikiri niko sawa, ikiwa ni siku ya Alhamis. Klabu mwalimu ana siku 10 tangu aanze mazoezi rasmi na klabu. Amesaini mkataba tarehe 13 mwezi wa 7, mkataba wa pale makao makuu ya jeshi la magereza Msalato Dodoma, na ameanza mazoezi rasmi tarehe 17. Kwa hiyo mwalimu anafanya kazi kubwa na klabu. Nikuhakikishie wewe kwamba klabu inaendelea na usajili, lakini hatujatangaza usajili ukiondoa mchezaji Salum Ramadhani Kihimba tulimtangaza. The rest wapo tayari kuitumikia Tanzania Prisons, na wakati wowote kuanzia tarehe 2 klabu itatangaza nani kaingia nani ametoka.
Tunaona timu tofauti tofauti zinaendelea tu usajili, maandalizi, mechi za kirafiki. Kwa upande wa Tanzania Prisons ni vipi?
Ya, tumecheza mechi za kirafiki so far mechi tatu sasa tangu amekuja mwalimu Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baisaya. Tumecheza mechi ambazo nikutajia nafikiri zitakuwa nzuri sana, lakini mechi ya kwanza tulishinda 4-0, mechi ya pili 2-1 na mechi tulicheza tarehe 26 kwa maana jana tumeshinda 2-0. Klabu iko vizuri, klabu ina utayari mzuri, klabu mwalimu anaenda vizuri. Mwalimu Minziro ana mfumo wake, mwalimu Minziro ana aina ya wachezaji wake. Kwa nini usajili umetulia? Usajili umetulia kwa sababu club ilikuwa inafuata ripoti ya mwalimu Abdallah Mohamed Juma Bares, kocha aliyeondoka, lakini alipokuja mwalimu Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baba Isaya, kama anavyoonekana pale akiongea na wachezaji wake, alizungumza akasema kwamba yeye anatakiwa iko field na wachezaji, yeye anatakiwa anafundisha kikosi chake. Kwa hiyo ni vyema na haki wakati anafundisha timu hii aweze kutumia wale ambao wanahisi watakuwa kwenye mfumo wake. Kwa maana yake bahati nzuri usajili unafungwa tarehe 31 mwezi wa 8. Club kupitia mkuu wa jeshi la magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka na kupitia kwa mtendaji wake mwenyekiti wa timu Enoch Mankulu Pyuto, makamu wake Matilda Mlawa, yanaitwa yote kwa CEO Ajabu Adam Kifuku ambaye yeye sasa anaratibu zoezi la usajili kikamilifu kupitia ripoti ya mwalimu Fred Felix Minziro Katalia majeshi Baisaya. Kwa hiyo mwalimu amekuja na watu ambao wanaamini watamfanyia kazi. Sasa ni wakina nani? Ndio maana tutasema tusubiri kwanza mpaka atakapotambulishwa mmoja baada ya mwingine kutokana na wale ambao mwalimu amesema huyu apewe form, huyu apewe jezi. Kwa hiyo club inafanya hicho kupitia ripoti ya mwalimu mwenyewe kwa sababu ndiye atakayekuwa anafundisha timu yetu.
Okay, pengine tutegemee lini mipango kuwa imekamilika tayari kwa kumrahisishia kocha?
Mpaka Jumatatu watakuwa wanafanya mazoezi wachezaji wote ambao wanaenda kuitumikia Tanzania Prisons msimu ujao. Yaani kama nilivyosema hatuna trial. Yaani timu haina trial. Tuna wachezaji ambao mwalimu anataka afanye nao kazi ambao yeye ndo kawaleta. Sasa club na mwalimu ndo watakaa ni nani ameperform kama mwalimu alitarajia kumpata. Kwa kama wakiperform kulingana na mwalimu alivyotarajia ndivyo atakavyoenda kuitumikia Tanzania Prisons kama ambavyo mwalimu anatarajia atumikie Tanzania Prisons. Yaani mkuu wa jeshi hana mambamba. Kesha zungumza wazi kwamba ripoti ya mwalimu ndio ifanyiwe kazi. CEO wa club Ajabu Adam Kifuko kazi yake ni moja, akishirikiana na meneja wa timu Laurian Mpalile, mratibu wa club Oswald Morris Ngonye ndo anafanya kazi kubwa sasa, jopo la ufundi lile kuhakikisha alichokisema mwalimu kushirikiana na benchi lake la ufundi, kocha msaidizi Heli Mensah, kocha Heli Mensah Boimanda, kocha makipa, kocha wake msaidizi Shahbani Mtupa, kiti meja Ruga Mwangama, wamechokijadili kile ndo klabu inachokifanyia kazi. Na mimi kama afisa habari ndo nitakapotoka na taarifa rasmi kwenu wanahabari kuwaambia kupitia kurasa wetu, welcome, welcome, welcome. Nitaamua sasa itoke full package au aje mchezaji mmoja mmoja kuongeza mbwembwe.
Tumeona sura tofauti hapa, akiwemo tumemwona Eliud Ambokile, striker wa zamani, amecheza nje, amecheza kwa ndugu zetu. Tumemwona Kasanga beki, tumeona mabeki mwingine panda na kushuka, Chilo Mkama, pengine ni moja ya sajili za Prison.
Nimesema mwalimu kaja na watu wanataka kufanya nao kazi. Sasa ni nani ataitumikia Tanzania Prisons msimu ujao ni jukumu la mwalimu na benchi lake la ufundi. Na nimekuelezea kiufundi zaidi kwamba club inampa mwalimu wigo mpana kwa sababu ndo mwalimu anayeamua anafanya kazi na nani. Yaani bwana harusi anapomchagua mtu wa kumuoa yeye ndo kapenda na muoa nani. Wanampata matatizo aina gani kwenye ndoa tunawachia wao na ndoa yao. Mwalimu atakayempendekeza kumsajili ndio club itamfanyia usajili. Ata perform, hato perform ni jukumu la mwalimu, sio tena la uongozi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, Injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.